Leo ni Agosti 25. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ludoviko Louis, mfalme wa Ufaransa, msimamizi wa Fransisko wa Sekulari. Mfalme Mtakatifu Louis alizaliwa katika kasri la Poissy, jirani na Paris, tarehe 25 Aprili mwaka 1215. Mama yake mcha Mungu aliyeitwa Blanche alikuwa amedhamiria kuwa mtoto wake huyo angeelimishwa si kwa ajili ya ufalme wa kidunia ambao angetawala, bali zaidi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mama alimzoesha kuangalia vitu vyote katika mwanga wa imani, na hivi alimwekea msingi huo wa unyenyekevu katika mwanga wa imani, na hivi katika kupokea utajiri na kustahimili taabu ambayo ilimtambulisha mfalme mtakatifu. Luisi alitawazwa kuwa mfalme mapema akiwa na umri wa miaka 12. Hata hivyo, mama yake alikabidhiwa jukumu la utawala wa siku hadi siku wa himaya ya kifalme wakati wa utoto wake. Wakati ule Luisi alikuwa akielimishwa katika kumudu majukumu yanayomhusu mfalme Mkristo. Miongoni mwa wakufunzi wake walikuwemo ndugu kadhaa wa Fransisko, na baadaye mfalme huyu kijana alijiunga na shirika la tatu la Mtakatifu Fransisko, yaani wa Fransisko wa Sekulari. Siku zote alikuwa akishiriki katika ibada ya misa na kusali ofisio ya Bikira Maria. Kila siku jioni mfalme aliwaita chumbani mwake watoto wake, akawafundisha mwenyewe, akiwashauri kudharau upuuzi wa malimwengu na kumpenda Mungu muumba wao. Hakuna mfalme aliyetawala vizuri zaidi kumpita yeye. Alitangaza sheria ya kuwazuia wenye mwenendo mbaya. Alipiga marufuku watu kupigana wawili wawili na kucheza kamari. Wajumbe wake walizungukia Ufaransa nzima kwa kukata mashauri. Badala yake mwenyewe alifanya baraza na kusikiliza watu wenye mashtaka na shida mbalimbali. Nyumbani mwake alifuata desturi za kitawa. Alifunga kila siku ya Ijumaa na wakati wote wa majilio, lakini kila siku ya Jumamosi aliwakusanya maskini kwa kisirisiri, akawaosha miguu na kuwapa fedha au kuwatumikia mwenyewe mezani mwake. Luisi alikuwa ameutawala ufalme wake kwa muda wa miaka kadhaa kwa jina lake mwenyewe. Wakati huo akisumbuliwa na maradhi makali, aliapa ya kwamba iwapo angepona, basi angefanya safari kwenda nchi takatifu kupigana vita ya kuzikomboa sehemu za nchi takatifu kutoka mikononi mwa wasioamini. Baada ya kupona na kurejea afya yake mara moja, alitimiza ahadi yake. Aliteka ngome ya Damieta kutoka kwa Wasaracheni, lakini alichukuliwa mateka mara baada ya jeshi lake kudhoofishwa na magonjwa mlipuko. Baada ya kuteseka katika gereza la wasioamini kwa muda wa miezi kadhaa, kwa utulivu mtakatifu alipewa masharti ya kuachiliwa, lakini pamoja nayo liliambatanishwa sharti la kiapo kwamba endapo hatatimiza hayo itamlazimu kumkana Kristo na dini ya Kikristo. Mfalme mtakatifu alijibu, maneno kama hayo ya kufuru kamwe hayatatoka kinywani mwangu. Walimtishia kifo. Alisema, vema, mtaweza kuua mwili wangu, lakini hamtaweza kuua roho yangu kamwe hata kidogo. Wakiwa wamestaajabishwa na ujasiri wake imara, Hatimaye walimwachia huru bila masharti. Baada ya kufanikiwa kuwapatia Wakristo masharti mazuri, alilazimika kurudi Ufaransa kwa vile mama yake alikuwa amefariki kwa wakati ule ule. Katika utawala wa ufalme wake, Louis alithibitisha jinsi gani uchaji wa Mungu ulivyo na thamani kwa kila hali. Alikuza ustawi wa nchi na watu wake kwa namna ya ajabu. Maisha yake kama Mkristo na pia kama baba Mkristo yalikuwa ya mfano bora kiasi kwamba alipelekea kuchaguliwa kama msimamizi wa mfano wa kuigwa wa wasekulari. Kanuni muhimu kuliko zote ya maisha yake ilikuwa ni kuzitii sheria za Mungu katika kila hali. Mwandishi wa wasifu wake anatuthibitishia kwamba hakupoteza neema ya ubatizo wake kwa kutenda dhambi ya mauti. Yeye mwenyewe alijiwekea hazina ya neema hiyo kwa namna yake, kwamba katika barua za siri aliona furaha kuweka sahihi yake Luisi wa Pois, kwani ilikuwa ni katika kanisa la parokia hiyo ambapo alikuwa amebatizwa. Luisi kamwe hakuvumilia lugha chafu au ya matusi ama kati ya watumishi au kati ya wazee wa ikulu, na haikuwahi kutokea akisikika kutamka neno kali au la kuhamaki dhidi ya yeyote. Alijitahidi kuepuka fahari na anasa ikulu, ili msaada zaidi uelekezwe kwa maskini ambao yeye mwenyewe aliwalisha na kuhudumia mamia kadhaa. Joho lake lilikuwa la mtindo wa kawaida kadiri ilivyowezekana, na kila mara alivaa alama ya shirika la tatu ndani ya vazi lake. Kwa nafasi maalum alivaa vazi la wasekulari. Kwa madhumuni ya kukabili vionjo vya mwili, alifuata kikamilifu sio tu vipindi vya mafungo kadiri ya utaratibu wa kanisa, tena kwa makali yasiyo ya kawaida, bali alijikatalia vyakula fulani fulani alivyokuwa akivitamani. Alikuwa baba na anayewajali sana watoto wake 11 aliojaliwa na Mwenyezi Mungu katika ndoa yake. Yeye mwenyewe alisali nao kila siku, aliyakagua masomo yake waliojifunza, aliwaongoza katika utekelezaji wa kazi na matendo ya huruma ya Kikristo, na katika usia wake aliwarithisha mafundisho mema. Aliendeleza moyo wa ibada kwa mateso ya Kristo, na ilikuwa ni faraja kubwa kwake alipofanikiwa kulitwaa taji la miiba kwa ajili ya kulihifadhi. Alijenga kanisa dogo mjini Paris. Mara manunguniko mazito kuhusiana na kukandamizwa kwa Wakristo katika nchi takatifu yalipomfikia, alichukua jukumu la kuongoza vita takatifu vya pili vya msalaba mnamo mwaka 1270. Lakini maambukizo ya ugonjwa wa tauni yalimkuta akafariki dunia wakati akiwatembelea na kuwajulia hali askari wake wagonjwa. Katika hali ya furaha takatifu, kwa kuwa alikuwa anajongea nyumbani kwa Bwana, alisalimisha roho yake kwa Mungu mnamo tarehe 25 Agosti. Mtakatifu Louis alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Bonifasi wa 8 mnamo mwaka 1297. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Agosti 25. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ludoviko ama Luisi, mfalme wa Ufaransa, msimamizi wa Fransisko wa Sekulari. Mtakatifu Ludoviki Louis, mfalme wa Ufaransa, msimamizi wa Fransisko wa Sekulari, utuombee.